Ikiwa zimesalia siku chache kuumaliza mwaka huu wa 2021 ili kufikia mwaka mpya wa 2022, inawezekana kuwa kwa mwaka huu mambo yako mengi yamesimama na kushindwa kufanikiwa kwa sababu ya watu waliokuzunguka, ama umefanikiwa sana kutokana na watu waliokuzunguka. Mwaka 2022 ni mwaka wa kufanikiwa, lakini ni lazima kuzingatia ujumbe huu.
Ndiyo, marafiki zako uliojikusanyia maishani mwako wamechangia kwa kiasi kikubwa sana wewe kuwa hivyo ulivyo leo, kwa sababu rafiki ana mchango mkubwa sana katika kuathiri maisha yako kwa njia chanya ama kwa njia hasi. Sasa wakati mwingine tumekuwa na watu wengi ambao tumewakusanya kwenye maisha yetu, lakini wale watu kweli hawana impact yoyote kwenye maisha yetu. Wale watu hawana mchango wowote wa kutupeleka mbele kwenye maisha yetu. Na hivyo tumejikuta tukizunguka pale pale. Unajua siku zote huwa nawaambia na nitaendelea kuambia, huwezi kuwa tofauti na aina ya watu wanaokuzunguka. Haiwezekani. Yaani ile watu wanaokuzunguka au jamii inayokuzunguka, lazima na wewe utakuwa kama wao, utafikiri kama wao, utaongea kama wao, utafanya lifestyle yako kama wao wanavyofanya lifestyle yao. Kwa nini? Huwezi kuwa tofauti na timu ya watu wanaokuzunguka. Sasa basi, siku zote huwa nawaambia, wakati mwingine tujaribu kupunguza watu kwenye maisha yetu wasio wa muhimu. Hebu jaribu kuwapunguza watu ambao hawana nafasi yoyote kwenye maono yako. Wapunguze ili uweze kusogea mbele, kwa sababu ukiwarundika watu tu kwenye maisha yako ambao hawana mchango wote, wanageuka kuwa mzigo unaokulemea kila wakati, wanageuka kuwa mzigo unaokuletea maumivu kila wakati, na kwa sababu hiyo we mwenyewe huwezi kumove, unabaki pale pale. Lakini unapojaribu kuwaondoa unajifanyia wepesi ili wewe uweze kwenda level nyingine, na huko ukapate kutimiza maono yako, na huko ukapate kuziishi ndoto zako. Hebu sikiliza nikwambie, wakati mwingine hebu jaribu kufikiria sana unapomaliza mwaka, simu yako ina watu wangapi? Ina watu wengi sana. Akaunti yako ya Facebook ina marafiki wangapi? Ina marafiki wengi sana. Wamekuwa na mchango gani kwenye maisha yako? Magrupu mengi ya WhatsApp ulionayo yamekufaidia nini? Unajua, moja ya kitu ambacho pia kinatufanya watu tuendelee kubaki ni wale wale, kwa sababu hatuna muda wa kujitafakari, hatuna muda wa kujipambanua. Okay, nimeamua kuwa rafiki wa Pastor Lea. Tangu nilipokuwa rafiki wa Pastor Lea, ni faida gani nimeipata kwa kutembea na Pastor Lea? Okay, nimeamua kuwa karibu na Pastor Lea. Tangu nimfahamu Pastor Lea, nimegain vitu gani kutoka kwa huyo Pastor Lea? Nang'ang'ana naye tu huyo Pastor Lea, nang'ang'ana naye tu. Sasa hana mchango wote kwenye maisha yangu, lakini nakuwa nimeng'ang'ana naye tu. Acha kung'ang'ana na watu wasio na mchango kwenye maisha yako. Ni afadhali utembee peke yako na ujue niko peke yangu, kuliko kuwa na timu kubwa ya watu ambao ni wanafiki tu kwenye maisha yako. Ni watu tu wanaokupotezea muda. Na ukitaka kujua kwamba kumbe, hebu sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Timu kubwa ya watu wanaokuzunguka ni wale wanaotamani ushindwe. Amini usiamini. Pamoja na kukuchekea sana, pamoja na kukuonyesha kama wako pamoja na wewe, lakini ukweli ni timu kubwa ya watu wanaokuzunguka ni wale wanaotamani wewe ushindwe. Sasa fikiria unapoishi katikati ya watu wanaotamani wewe ushindwe, huwezi kupenya, ni ngumu sana. Kwa sababu sikiliza, mtu kama hawezi kukusapoti kwa pesa, anaweza kukusapoti kwa neno. Sasa uko na watu ambao hawezi kukusapoti kwa pesa, hawezi kukusapoti hata kwa neno. Sasa hapo inakurudisha nyuma. Kwa hiyo unapoona rafiki yako ambaye uko naye kwenye maisha yako hakusapoti kwa neno, naposema kwa neno namaanisha nini? Wakati mwingine unaweza kufanya jambo zuri sana, jambo zuri, yeye anaishia anachungulia status yako, anaichungulia na hasemi chochote. Maana yake huyu anatamani wewe ushindwe, japo yuko na wewe kwenye maisha yako. Ni mtindo wa kina Yuda Iskarioti. Ni watu ambao walitembea na Yesu lakini ndani wamebeba usaliti. Angalia sana, timu kubwa ya watu ulionao ni wale ambao wamepanga kukusaliti wakati wowote. Sasa ni afadhali kuwaondoa kwenye maisha yako kabla hawajakutoa machozi. Ni afadhali kufanya nao, ni afadhali kutengana nao kabla hawajakuumiza. Lakini ukiendelea tu kutembea nao, wewe huendi na wao hawaendi, mnabaki wote pale pale. Afanya kitu kizuri, anachungulia tu, hawezi kusema la heri wala la shari. Anasubiri siku utakapoanguka ndipo aweze kusema neno. Sasa basi, unapoenda kumaliza mwaka, jaribu kupunguza marafiki wa Facebook wasio na maana yoyote kwenye kwenye maisha yako. Jaribu kupunguza watu kwenye simu wasio na maana yoyote kwenye maisha yako. Jaribu kupunguza hata marafiki wa pale kanisani kwako, jaribu kuwapunguza. Sikwambii ukawachukie, nasema wapunguze, wasiwe sehemu ya maono yako. Narudia tena, sio kusema Pastor Leah kwa nini nataka tuwachukie watu. Sijakwambia kachukie watu, nimesema wapunguze, wasiwe sehemu ya maono yako. Unajua ukijua niko peke yangu, unakimbia kama uko peke yako, kuliko kukimbia una watu 10,000, unapata matumaini, unajua niko na timu ya watu 10,000 na unajua lolote likitokea nina jeshi la watu 10,000, kumbe uko peke yako. Sikiliza, bora ujue kwamba uko peke yako kuliko kuishi katikati ya watu unaofikiri wako pamoja na wewe, lakini kiuhalisia uko peke yako, maana likitokea jambo hawatasaidia kwa namna yoyote ile. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen. Ili uweze kupata ujumbe mbalimbali, mafundisho kutoka kwa Pastor Leah, basi nenda YouTube, andika Pastor Leah Amos. Ukitafuta hapo basi utakutana na mambo mengi mazuri zaidi.